BBC, ninawaombea hiyo documentary imetokea, lakini kinachonipatia sasa msongo wa mawazo ni namna ambavyo nikitazama sasa mahali kokote sikumuona Kasmu. Kasmu ako wapi? Kasmu, Kas. Huyo kijana nakwambia angekuwa sasa hiyo area, wasaliti wote wangefurahi kwa sababu wangetumia zile makizungu dedi dedi. Ningesikia mavitu kama spontaneous. I was moving erroneously.
Kwenda huko.
Vitu vingine hata sijui hata yeye anatoa wapi. Ndio maana siku leo namkabidhi Kasmu. Huyu akifungua tu mdomo hivi ngoza za madem zina drop kama dola kwa market. Ndio maana siku leo nawakabidhi sasa wa Kenya. Tokeni Facebook, wacha vitisho ati yes, sijui type amen, sijui if you want, sijui type amen, una dead kesho, sijui kama utalike unamea pembe. Nendeni YouTube mkawatch documentary. Gen Z sasa walimalizwa wakakufa dead na nyinyi mko tu, you are just there.
Enda uoge.
Nyinyi sluggards. Ndio maana siku leo nakabidhi Gen Z. Nakwambia sasa raundi serikali, do us one favor. Tafadhali BBC ilituletea wauaji wale wote mpaka ikatupatia di picha zao. Now we need you muwapack sasa kwa lori muwalete kama bidhaa za Jumia hadi hapa CBD, then mtuachie kazi. We know kazi zetu tunazifanya vizuri, ni mangoto tu, makonkon, kichwa inagongwa mpaka inalia kama ile kengele ya kadho. Waletee tu hapa CBD, nyinyi na watu worry at sijui hii ya, no, bring them kwa sababu maybe mlikuwa mnashinda venye mtawapata.
Alibobo. Wàjẹ́ pa wíjì lẹ́sẹ̀.